Najua mmefanya kazi, mnatoa machapisho, lakini je, tunapokwenda kulinda urithi wa dunia, urithi wa dunia uliopo Tanzania kama Ngorongoro, serikali inatetea kuulinda urithi wa dunia, lakini je, sio mitandao yenu inayowatetea wanaoharibu urithi wa dunia waendelee kubaki na kuharibu urithi wa dunia? Ni mitandao yenu kwa lengo la kwa mrengo wa kusema ni haki za binadamu, lakini kumbe kuna taasisi ya maliasili. Je, mmekaa wenyewe mkazungumza mkaona lipi lina uzito la kuacha watu waendelee kuharibu urithi wa dunia na tukose ile maliasili, au tulinde maliasili na wale wengine watendewe haki, wapelekwe pahali pazuri? Hilo hamjakaa mkazungumza na liacha kwenu. Kuna mambo mengi ndugu zangu na wanangu, wengi ni wanangu. Kuna mambo mengi Tanzania kufanyia kazi. Nalotaka kuambia, njoni tufanyeni kazi. Njoni tufanyeni kazi. Nimemsikia mdogo wangu Hassan, mwenyekiti wa Afrika, aluta continua. Nikasema hivyo wana continue na mapambano ya nini? Hivi tunapaswa kupambana, tunapaswa kukaa na kuzungumza na kufanya kazi. Kukaa na kuzungumza na kufanya kazi. Nataka niwahakikishie wanangu na ndugu zangu, kwangu mimi mapambano hakuna. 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 Nikisikia watu wanakuja na luta continua, ule wanaharakati ule. Wanaharakati can be both. Siwakatazi kuwa wanaharakati. Mnaweza mkawa positive, mnaweza mkawa negative. Lakini wanaharakati positive unajenga zaidi. Fanyeni wanaharakati. Ibueni maovu yanayofanyika. Njoni tukae tuzungumze. Waziri yuko hapa. Vyombo vyetu vya usalama vipo. Mna tatizo mwambieni waziri. Ataitisha, tutakaa kitako, tutazungumza. Hapa wote ni Watanzania. Hakuna wa kwenda kupambana na serikali. Unapambana na serikali kwa jambo gani? Hakuna. Niliwaambia wenzenu wa vyama vya siasa, tunapambana kwa kitu gani? Wote tunaendesha siasa za Tanzania. Wote lengo letu kujenga Tanzania. Mnajigawa mafungu, mnakwenda mnapambana kwa ajili gani? Na ndio maana tukasema fanyeni harakati za haki za binadamu kulingana na mazingira ya Kitanzania, mazingira ya leo. Kama mlikuwa wanaharakati wa Luta Continua, badilikeni wanangu, badilikeni, njoni tufanye kazi, tujenge Tanzania yetu. Msiende tena kupambana. Mnapambana na nani? Na fortunately Tanzania ina mama. Mama anapambana? Mama hapambani. Mama anaweka tu mazingira sawa, mambo yaende. Mama hapambani. Na ndio maana niliwaambia wenzenu kule Marekani nilipokuwa nazungumza, kaja na mabango na nini na nini. Nikaambia nimekuoneni. Lakini nikawaambia nimekuja na sera ya R4 za kizungu. R ya kwanza nazungumzia reconciliation. Na katika kwenda kwangu mtaniona nafanya reconciliation. Nimeanza, itafanyika. Lakini R ya pili ni mabadiliko kutoka tulikokuwa, sasa turudi tujue kwamba wote ni Watanzania, wote ni ndugu, tukae resilience. Tukae tufanye hivyo. Baada ya kureconcile na kubadilishana, sasa tufanye reforms ndani ya Tanzania yetu. Tutakapofanya reforms, tutajenga tena taifa letu, rebuilding of the nation. Tutajenga tena taifa letu. Sasa kama kuna sera hiyo ya serikali, nyie mnapambana, mnapambana na nani? Aluta continua kwa nani? Kwa mama yenu? Kuna mtu anapambana na mamake? Ukipambana na mamako umekosea, na kwa Mungu huna baraka. Naomba sana wanangu, njoni tukae, tuzungumze, tufanye kazi. Tanzania inawahitaji, Tanzania ni yenu, inataka kujengwa na nyinyi na sio mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi mwanangu, hakuna mapambano.
Nilizungumzia haki na wajibu, na juzi niliwaambia wenzenu wafanyakazi, nikaambia mmepita na mabango mengi hapa, yote mishahara na marupurupu ndio tunachokitaka, ndicho tunacholilia pepe pepe pepe. Hakuna bango lililopita na wajibu wao, hakuna. Hakuna bango liloliona mama tutapambana kufa na kupona, lazima tuzalishe uchumi ukue. Hakuna. Na ni wengi wako hivyo, wanadai tu serikali itupe, itupandishie, itupe, ifanye, ifanye. Lakini je, wanajiuliza serikali itupe, wanatoa wapi? Ni tija ndio inafanya serikali itoe, si ndio? Nani analeta tija? Ni wafanyakazi, si ndio? Nani analeta tija? Ni watetezi wa haki za binadamu. Mkitetea ukweli, mkitetea watu kufanya kazi, mkitetea uzalishaji, haki ya binadamu inasimama vizuri. Tija inapatikana serikalini, mishahara itaongezeka, marupurupu yatakuja, uchumi utakuwa, maendeleo yataonekana, si ndio? Tuendeni kwenye mrengo huo, ule mrengo sasa wa mapambano na nini na a. Tunapokosea semeni, tunapokosea semeni, sheria haiko vizuri semeni, lakini msiseme kwa mapambano, semeni kwa lugha nzuri. Semeni kwa lugha nzuri. Unaweza ukamrekebisha mtu kwa lugha nzuri tu na mtu asikasirike, lakini unaweza ukamwambia mtu kwa lugha mbaya, ovu, yenye utovu wa mambo yote, ukamkasirisha mtu. Na ndio maana pengine huko nyuma yalikuwa yanatokea hayo mpaka ikabidi muunde mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Yalikuwa yanatokea hayo kwa sababu we mwenyewe mmeshaona mtoto anamkimbia mtu hata hamjui, akimtizama tu hivi usoni mtoto, mama wi mbio, kumbe ule mtu ni mzuri. Katishwa na nini ule mtoto? Yule mtu jinsi alivyokuja na sura alivyoikunja na nini, mtoto mbio, lakini kumbe huyo mtu ni mzuri. Kwa hiyo nataka kuambia wanangu, ni approach zinazomata, ni approach. Twendeni na approach positive. Twendeni na approach tunataka kujenga nchi yetu. Twendeni na approach hakuna kujenga Tanzania isipokuwa ni sisi. Twendeni na approach ya kudumisha mila na tamaduni zetu zile nzuri na tuache zile mbaya. Twendeni na approach hiyo. Hii nchi ni yetu, msidanganywe. Hakuna atakayekuja na chochote akakutengenezea nchi yako, utaitengeza mwenyewe. Mwingine atakusaidia fedha ya kufikia kwenye lengo lako. Hiyo fedha itumieni vizuri, ipokeeni, tumieni positively, jengeni nchi yenu. Msidanganywe, hakuna atakayejenga hii nchi isipokuwa ni sisi. Mimi mama yenu na nyinyi na wengine na wengine. Tukaeni tujenge nchi yetu.